Kwa Alalim Alallama Sheikh Qadhi Sheikh Abdallah Saleh Alfarisi kwa muda miaka 4 5 hivi, na pia amesoma kwa Alalim Alallama Sheikh Abdallah Ayubu Tanga na kwa mashekhe wengine, na pia amesoma nje, amekuwa akienda coach kama vile Misri, Saudia na kwingineko. Na kama alivyosema shekhe wetu mtukufu hapa kwamba kila wakati alikuwa kwamba kila shekhe ambaye anamuona basi anataka apate faida kwake. Kwa Sheikh Ahmad Zuberi alikuwa ni mwanachuoni wa uhakika, na kazi yake katika uhai wake wote ilikuwa ni kusoma na kusomesha, na alisomesha kwa ilmu yake na kwa hawali zake na kwa tabia zake. Alikuwa alhamdulillah amepambika katika makarimi al-akhlaq. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mtiifu sana, mtu mnyenyekevu sana, na mtu aliyemjali kila mmoja kwa hali yaliyo. Kwa hivyo leo wakati tunapotaka kuzitaja zile sifa zake ni kwamba itachukua muda mrefu sana, kadhaa itakuwa ni taabu kutaja moja baada ya moja, walakini kwa jumla ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana bidii kubwa sana katika makarimi al-akhlaq, na kwa jumla ni kwamba alikuwa mtiifu sana, mnyenyekevu sana, na mtu mtulivu sana, na ambaye hima yake katika umri wake wote ilikuwa ni kuchukua ilmu kwa watu mbalimbali ambao anakutana nao kadhaa. Hima yake kubwa sana ilikuwa ni kusomesha. Kwa hivyo alhamdulillah, amesomesha kwa kiasi ambacho amesomesha, na leo ametuondokea. La muhimu sana ni kwamba wale wanafunzi wake wote kwa jumla wawe watamuigiza katika ahwali zake za tabia nzuri na unyenyekevu na utiifu kadhaa, na katika kusomesha wawe na hima kubwa na bidii kubwa katika kusomesha. Kwa hivyo Al-Alim Al-Allama Sheikh Ahmad Zuberi ni mtu ambaye alikuwa na ulumu za uhakika na alisoma kwa watu wengi sana ambao inakuwa ni vigumu kuwataja mmoja baada ya mmoja, na kwa wote hao ni kwamba walikuwa wako radhi naye na wana furaha naye, na mara baada mara wakimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe fauzan adhima fi dunya wal akhirah. Kwa hivyo na sisi insha Allah tunamwombea Sheikh Ahmad Zuberi kwamba Mungu ampe fauzan adhima fil akhirah, amtie katika jannatul firdaus na amsamehe kila aina ya makosa yake, na aipanue kaburi yake iwe na upana wa baina al-mashriq wal maghrib, baina as-samai wal ard, na amchanganye na watu wema, awe miongoni mwa watu wema huko akhira. Ahsantum.